Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, ni siku ya mwananchi, wiki ya mwananchi, jambo kubwa la mwananchi ambalo limeenda kutamatika hapo muda mchache tu uliopita. Mwananchi kamkaribisha Kaizer mwenyewe, lakini kamuaga mwenyewe. Wewe umeushuhudia mchezo?
Mchezo nimeuona kabisa, nilikuwa VIP pale nimetulia naangalia. Nimeuona.
Kumbe leo ulikaa
VIP B nimelipa 40,000 kumchangia mtani. Sinajua na hali ngumu. Nimemchangia 40,000.
40,000 imekutoka.
Yani ile 40,000 watumie, wachanganya zingine wakamwombe samani Mayele. Yanga inapotea.
Lakini kitu ambacho kilichofanyika ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kile ambacho ulikitegemea kukiona ndani ya kikosi cha Young Africa.
Nitegemea Yanga atacheza mpira mbovu kutokana na usajili aliofanya na amecheza. Yaani kwa hivi Yanga muda usajili bado upo. Hichi kikosi cha pili akivunje chote, awape thank you wasajili wachezaji wengine.
Kila alichoingia Clement Mzize, Aziz Ki tumemwona.
Clement Mzize ana kitambi, umuone sasa hivi. Sio mtu wa kutegemea. Yule Bambuche yule, mwalimu wa fitness kaondoka. Yanga sasa hivi wachezaji mabonge. Tuongeeni ukweli waandishi.
Ukijaribu kuwasikiliza wanatamba na kikosi cha kwanza, kikosi wanakiita kikosi cha ubingwa kwa mara nyingine tena.
Nisikize nikwambie, Chongo ni mfalme wa vipofu. Yanga washangilie ubingwa. Yanga hataki ubingwa msimu huu. Yanga wanataka burudani. Kama hujawafuatilia vile vitalo, amebinuka, amepiga kikosi, afika hivi.
Unamzungumzia nani?
Si ndio mapiano? Ndio wanachokitaka hicho Yanga, lakini ubingwa msimu huu hawataki.
Wanasema apewe muda.
Fuatilia, yani fuatilia hata maongezi ya viongozi. Wanataka burudani, sio ubingwa. Wameona usajili wa Simba, wamesajili mabeki. Mungu wangu, mabeki karibia 7. Lakini pale hamna beki wa kumzuia Miquissone. Na kuahidi. Nisikilize mimi. Hamna beki wa kumkaba Onana pale. Hamna. Yule ni MVP, atawapiga hadharani. Yaani mimi natamani ligi ianze hata kesho, Yanga wawahi kusajili dirisha dogo. Usajili wa msimu huu Yanga alikuwa hana pesa, ameokota okota.
Usajili wa msimu huu Yanga kakota.
Yanga kafanya maokoto. Mimi sisi kipindi anafanya usajili tu tunatoa maoni kwenye peji zao. Jamani, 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 mnafanya maokoto, mnafanya maokoto. Hichi hapa kimeonekana. Kaizer Chiefs alicheza naye yuko nafasi ya 5. Hashiriki klabu bingwa wala shirikisho. Nisikilize. Kaizer Chiefs hachezi klabu bingwa wala shirikisho, ameshuka. Amna. Waache wafu wazikane. Wafu wamezikana, leo tumeona butua butua.
Tumeiona welcome back ya kwake Konde Boy Luis Miquissone. Siku hii ya leo klabu ya Simba imetangaza hadharani kurudi kwa nyota na mwamba wa timu hile. Mnaizungumziaje wana?
Yaani katika usajili wa Simba tulikuwa tunausubiria kwa hamu ni wa Konde Boy. Yule ni mtu, nisikilize, amecheza Al Ahly, amefunga goli 4 mechi hii yeye mwenyewe kwa mguu wake. Achana naye yule mtu.
Wanasema bwana yule katokea benchi. Vile vitu ambavyo mnavitegemea ni tofauti.
Nisikilize nikwambie, Chongo ni mfalme wa vipofu. Anaweza akakaa benchi Al Ahly, akaja Bongo akawa MVP. Ligi ya Al Ahly wewe mwenyewe unajua Al Ahly namba 1 Afrika, ndio klabu bora Afrika. Umeelewa? Yaani kitendo cha kupewa hata nafasi ya kucheza pale, yule ni star.
Raha ya Chama, raha ya Miquissone hapa tumuone na Chama hapa. Vipi hizi tetesi za kuondoka kwa mwamba Alusa?
Kwa kweli Chama alitushtua mioyo. Yule ni mchezaji wetu pendwa na tunamtegemea Simba. Chama tunakuomba baba usiondoke, tunakuhitaji. Zile pasi zile. Penetration pasi tunazihitaji msimu ujao. Simba tunahitaji vikombe vyote. Super League, klabu bingwa, NBC, shirikisho, yani vyote tunavichukua. Haina mbaya.
Crazy Rocket now available on PMBet.